Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi, koma, tubia wewe.
Manasara ni Wakristo ambao wanasema wana imani na Isa, wanamwamini Isa na wanaikubali Injili, kitabu alichopewa Nabii Isa. Wameitwa Ahlul Kitabi kwa sababu dini zao zina asili ya vitabu halali na wanasema wamewakubali mitume halali aliyowatuma Allah. Ni tofauti na mushirikina ambao wanaabudu masanamu, hawana habari ya utume wala kiama, hawaamini kufufuliwa. Lakini sasa kosa la watu wa kitabu ni kubagua baadhi ya mitume na baadhi ya vitabu. Hawa wanaosema wanaikubali Taurati, Mayahudi wanaikataa Injili, wanasema si kitabu cha Mungu, na wanasema wanamkubali Musa alaihi salam, lakini wanamkataa Isa, wanasema Isa si mtume, ni mtoto wa nje ya ndoa, wanamtukana. Na hili suala Waislamu wamekatazwa kusema mtume fulani tunampenda, mtume fulani tunamchukia, kitabu fulani tunakikubali, kitabu fulani katika vitabu vya wahi vilivyoteremshwa tukawa na uhuru wa kuchagua, tunasema hichi tunakikubali, hichi tunakikataa. Sisi tumekatazwa, na wao watu wa kitabu pia wamekatazwa kufanya hivyo, lakini wanafanya makosa ya kuwabagua mitume na kubagua vitabu vya Allah ambavyo vyote vinatoka kwenye Lauhul Mahfudh. Sasa sisi katika Uislamu tukaambiwa, na tunaambiwa kwa sababu tumehimizwa tuwe wamoja, kauli yetu ni moja, lengo letu moja, uongozi wetu mmoja. Tukaambiwa wala tujadilu ahla alkitabi illa billati hiya ahsan. Hawa watu wa kitabu wanaosema wana dini na wanathamini dini zao, msifanye nao mijadala kwenye masala ya imani ila kwa lugha nzuri mno. Muwe wa makini mno mnapojadiliana nao kwenye masala ya dini au ya imani. Illa alladhina zalamu minhum, isipokuwa musiwe mnamili kuwasikiliza au kujadiliana nao wale madhalimu kati yao, kwa sababu dhalim ni mtu ambaye anajua haki ilipo lakini anaikataa kwa makusudi. Hata kwetu sisi Waislamu wako watu ambao wamesema la ilaha illa Allah, lakini hawaipi haki yake la ilaha illa Allah kwa makusudi. Wanafanya makosa ya wazi na wanatenda matendo ya kufuru hali ya kuwa wanatambuliwa kuwa ni Waislamu. Hawa ndo wanaodhulumu nafsi zao. Sasa mtu dhalim humkabili kwa uso wa huruma wala wa kirafiki, kwa sababu unajua huyu ni dhalimu. Kwa hiyo na watu wa kitabu wakija kuzungumza na nyinyi masala ya kiimani, jadilianeni kwa umakini, mutumie maneno mazuri. La tujadilu ahla alkitabi illa billati hiya ahsan, musijadiliane na watu wa kitabu ila kwa namna nzuri mno, lugha nzuri mtumie. Waqulu, na katika mijadala yenu na wao semeni, amanna bima unzila ilaina wa unzila ilaikum, sisi tunaamini maagizo ya kitabu tulichoteremshiwa sisi na tunaamini maagizo ya kitabu mlichoteremshiwa nyinyi. Sisi tunatambua Taurati ni kitabu cha haki, tunatambua Injili ni kitabu cha haki, tunamtambua Musa ni mtume katika mitume waliotumwa na Allah, tunamtambua Isa kuwa ni mtume katika mitume waliotumwa na Allah. Wa ilahuna wa ilahukum wahidun, na Mola wetu sisi tunaposema aabudiwe Mola mmoja, Mola tunayemwabudu sisi na Mola mnayemwabudia nyinyi ndo huyo huyo. Mola huyo huyo ndiye aliyemtuma Musa akampa Taurati, na Mola huyo huyo ndiye aliyemtuma Isa akampa kitabu cha Injili. Mola huyo huyo alimtuma Daudi na akampa kitabu cha Zaburi, na huyo huyo ndiye aliyemtuma Muhammad akampa kitabu cha Qur'an. Qur'ani haijatenga, haijabagua, haijakataa chochote katika vitabu vilivyopita na mitume waliopita. Sasa sisi na nyinyi tunakosana wapi? Kwa hiyo dini yetu ni moja, Mola wetu ndo huyo huyo.
Vitabu vyote ni mwongozo wake Mola huyo kwa watu duniani. Amanna bima unzila ilaina, tumeamini tulichoteremshiwa sisi Qur'ani, wa unzila ilaikum, na tunaamini mlivyoteremshiwa nyinyi, Taurati yenu, Injili yenu, Zaburi, tunakubali vyote ni vitabu vya Allah. Wa ilahuna wa ilahukum wahidun, Mola wetu sisi ndo huyo huyo mmoja ambaye na nyinyi ndo Mola wenu. Wa nahnu lahu muslimun, tofauti yetu sisi na nyinyi, sisi tunanyenyekea kwa kuyakubali maagizo ya Mola huyo, nyinyi ndo mnayakataa. Tofauti iko hapo tu. Mukiyakubali aliyoyataka Allah Mola wetu, tutakuwa tuko pamoja. Ndo namna nzuri ya kujadiliana na watu wa kitabu. Ayuha alikhwatu lamajid, inna Allaha tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun wa idha quria alquranu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala azza min qailin alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wa laqad anzalna ilayka alkitaba falladhina utul kitaba yu'minuna bihi wa min haula'i man yu'minu bihi wama yajhadu biayatina illa alkafirun. Barakallahu li wa lakum bilqur'ani alazim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikri alhakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha alazim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu faya fawzal mustaghfirina wa ya najata at-taibin. Wa qala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, albirru la yabla wadh-dhanbu la yunsa wad-dayyanu la yamut i'mal ma shi'ta kama tadinu tudanu. Wa qala aidan, kullu ibni adama khata'un wa khairul khata'ina at-tawwabun. Wa qala aidan, ud'u Allaha wa antum muqinuna bil ijaba.